Kuna wahusika ambao mtunza ghala wanatuambia sijui wengine hawahusiki, sijui mkurugenzi hahusiki, sijui wanaohusika ni wataalamu tu, sijui manager tu. Hiyo sisi haituhusu. Tunachohitaji wa viongozi wote wa ghala la Matiliki wataendelea kushikiliwa mpaka hapo watakaporejesha fedha ambazo ni zaidi ya shilingi kwa sasa milioni 96,242,245. Wanatakiwa zirejeshe hizi fedha, ndipo ndo tuwaachie. Bila kurejesha hizi fedha hatoki mtu. Na nakuelekeza kamanda wa polisi wa mkoa, tusicheke nao hawa watu. Haya ni masiara. Changamoto imetokea kwenye ghala la Matiliki. Tunawaambia warejeshe fedha, wanaleta uswahili. Serikali haina uswahili. Serikali inachotaka ni matokeo. Tunachohitaji sisi ni fedha hizo milioni 96. Wakae wajipange, warejeshe milioni 96,242,245. Malihai AMCOS iliingiziwa milioni 208,768,840 katika akaunti ya chama hicho, na baadaye wakaziondoa hizo fedha zikaenda kwa bwana Richard Florian Mtemu ambaye alilipwa milioni 98,995,350. Bwana Jackson Gervas Monet alilipwa shilingi milioni 92,040,690 na Bwana Juma Kisakoja Mabunda alilipwa milioni 15. Kwa hizi fedha ziligawanywa kwa watu watatu tu, na ile hali mnatuambia kuna wakulima. Maanake hii ndo dhana ya kuingiza wakulima hewa. Kwa hao nao washikiliwe na jeshi la polisi, watusaidie kwenye kutoa ushahidi. Lakini jambo lingine, viongozi wote wa AMCOS zilizotajwa wataendelea kuripoti kituo cha polisi mpaka hapo ambapo watakapokuwa wamejiridhisha na TAKUKURU kwa ujumla na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mpaka hapo atakapokuwa tumejiridhisha kabisa kwamba mmemaliza madeni yenu na hamshiriki tena jambo hilo. Kwa hiyo mtaendelea kuripoti. Achana na wale ambao hawajaleta magunia yao, wale wanashikiliwa na watakamatwa. Nimetoa masaa 24 wakamatwe tena. Hizi gunia 500 hizi lazima zirejeshwe kwenye magodown ili ziweze kwenda kwenye mnada unaofuata. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe rai kwa vyama vya msingi, mkifanya udanganyifu tutaendelea kuwakamata. Mfumo huu una mifumo rasmi. Kuna mkulima, kuna kiongozi wa chama cha msingi, kuna msafirishaji, kuna mtunza ghala, kuna mnunuzi na kadhalika. Lazima waendelee kubanwa ili waeleze kwamba huu mfumo waliokuwa wanaufanya na hasara wanaosababisha, magunia lazima yarudi ili wananchi waweze kupata fedha zao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.